Ya kuzigusa jamii. Tupo ndani ya msikiti wa Masjidi Digosi. Hapa tunajua tuna harambee nyingi za ujenzi kwa ajili ya ujenzi wetu wa msikiti, tunajenga ujenzi wa gorofa, tunahitaji michango yenu waumini popote mlipo. Lakini pia kila mwisho wa mwezi tuna hamasa hapa ya wajane ambao wapo saba. Wajane hawa ambao wapo saba tunahitajika tuwapatie mchele kilo 20 kila kaya na unga kilo 25. Malengo na madhumuni hizi familia kuzipa faraja na kuepusha kukaakaa milangoni kuomba michango hiyo. Lakini pia tuna hamasa nyingine kubwa kwa ajili ya jamii. Huwa tunatoka kila baada ya muda na kushirikiana na hawa wa TV ya online haya, tunakwenda mikoa tofauti tofauti, na kwa tiripu hii tunakwenda mkoa wa Lindi kwenda kuhamasisha dini, lakini pia tutakwenda kule katika kijiji, tutakwenda kugawa nguo za kijamii, nguo ambazo atakwenda kupewa mtu bila kujali dini, bila kujali nini. Kwa hiyo hizi tumeweka hamasa maalum ya kukusanya mavazi, ya kukusanya nguo za kike, za kiume, za watoto, za wakubwa, zile ambazo wewe umezivaa nyumbani unaziona za zamani, ukiwapelekea wenzako wanaziona mpya, kana kwamba wewe unavununua nguo ya mtumba unaiita mpya. Wazungu wamevaa, wameichoka, wamekuletea wewe unaiita mpya, na wewe pia ulioichoka hapa ukipeleka kijijini kule wataiona kama mpya. Kwa sababu gani? Kuna watu wanafanya kazi kule kijijini, malipo yao wanalipwa shati, mwingine anafanya kazi analipwa gauni. Yaani namna gani viwalo vilivyokuwa vigumu. Kwa hiyo tunafanya hamasa hizi, malengo na madhumuni kuitengeneza akhera yetu, kuwaonea huruma wenzetu. Haya yote ni mazuri kwetu, usiache kuifanya kheri hata moja. Hapa tuna harambee ya ujenzi wa msikiti, hatuwezi kuiacha. Malengo kwa muda huu mchache tuliokuwa nao tupate shilingi 50,000. Ilikuwa na kufikishia wewe na kukupa hamasa mtu wa kheri popote ulipo. Kama upo mkoa wowote, upo sehemu yoyote, kwanza kumbuka kuwajali waliokuwa karibu na wewe, lakini pia kuwathamini wenye uhitaji. Macho yenye huruma yanatazama kila tukio na kulifanyia kazi. Yaani kama jicho lako lina huruma, ukiona hapa kuna ujenzi unaweza kuleta 1000, 2000. Kama jicho lako lina huruma, ukimwona ombaomba anayekaa mlangoni una uwezo ukamgia hela ya kula. Kama jicho lako lina huruma, ukiona sehemu yoyote kuna uhitaji lazima utoe. Kwa hiyo jicho lenye huruma linatazama kila kheri kama ni fursa, linatazama kila kheri kama ni ibada. Tunawaita watu katika kheri, kuwaonesha dini ni jambo jepesi, lengo na wao wapate kuwa wacha Mungu. Asante. Kwa hiyo tunaendelea na hamasa zetu, tunaendelea na majukumu yetu, tunaendelea na kuwakumbusha watu wa kheri kuifanya hii kheri ambayo ipo hapa msikitini. Tunaendelea na hamasa yetu. Wapita njia ambao mnatazama TV, wengine ambao mnapita majumbani, wengine mpo hivi, tunakumbusha kuyatazama majambo ya kheri na kuyafanya ni ya kwetu. Yaani tukiyatazama majambo ya kheri tukiyafanya kama ni ya kwetu, wallahi tunakwenda kufanikiwa. Lakini tukiyatazama majambo ya kheri tukawagea baadhi ya watu tukasema hizi kheri hazifanye Bakhresa, hii haifanye fulani, hii haifanye GSM, wallahi tunakwenda kujifelisha. Ili tufaulu tunatakiwa tuzame kila lililokuwa la kheri, hata kama wewe una kidogo, kutoa chako kidogo kumgea aliyekuwa hana, akikupunguzii wala akikunyimi. Ndio maana mara nyingi tunahamasishana, mtu akiwa na 1000 anaambiwa atoe, ana 2000 anaambiwa atoe. Kwa nini anaambiwa hivyo? Lengo tunaitengeneza kesho yetu iliyokuwa bora zaidi. Walal akhiratu khairul laka minal ula, maisha ya huko ndo bora zaidi kuliko ya hapa duniani. Haya maisha ya duniani hayana thamani, maisha ya duniani hayana thamani. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala anasema falyanzuril insanu ala ta'amihi, basi mwanadamu atazame juu ya chakula chake. Ukiangalia katika chakula chako, ukitaka kula mchicha tu au uli mpaka ukate pale ufe, upike ndo ule. Hata wewe ili upate malipo sharti kwanza ufe, ufufuke ndo ulipwe. Kwa hiyo haya tunahamasishana kwa ajili ya huko siku ya akhera. Hiyo siku inatisha sana, wallahi ni siku ambayo inahitaji maandalizi makubwa. Hapa tunahamasishana msikitini, mchango bwana, tunahitaji 50,000, kuipata inakuwa mtihani. Kwa nini? Watu majambo kama haya wanayaona kwao ni mtihani na wamechoka kufanya ibada hizi za kutoa, wanafanya ibada nyingine. Sasa tujitahidi katika kumpenda Allah, tujitahidi katika kuyabembeleza majambo yote ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwani tukiyafanya haya ndiyo yatatupelekea kupata mafikio yaliyokuwa bora. Na sisi sote tunaokuja kuswali hapa Tunatafuta mafikio yaliyokuwa bora na ubora mkubwa nao Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunahamasishana kujenga misikiti, tunahamasishana kutoa sadaka si za majuzuu, tunahamasishana kutoa sadaka za mayatima, tunahamasishana si kufanya hivi kuoneana huruma. Yote lengo siku ya kiyama tuweze kwenda peponi, kwa sababu tumeambiwa peponi kuna mambo mazuri mazuri. Maswahaba waliwahi kumuuliza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, waliambiwa tukienda peponi tunasikia hakuna kufa, je kuumwa? Akaambia magonjwa yafate nini? Aliwauliza magonjwa yafate nini? Kwa hiyo tunahamasishana kufanya hii ibada ya kutoa, japokuwa tumekuwa wazito katika masala haya ya kiibada ya kutoa, tumekuwa wagumu, tumekuwa wakata. Ndugu yangu mpita njia, ndugu yangu mtu wa kheri, ambaye unatazama popote ulipo unasikia sauti yako, Allah akakujalia masikio ya kusikiliza, sikiliza kisha fanyia kazi. Kujifanyia ibada hii ya kutoa ni ngumu, ila ukiweza kuupiga moyo wako, kuupinda na kusema 5,000 yangu sio kitu mbele ya dini, hebu jitahidi kufata maelekezo na kumpenda Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili Allah naye aweze kukufikisha katika mafikio yaliyokuwa bora zaidi inshallah.